E bwana mpenzi mtazamaji wa The Title na Top 5 Media, habari ya kusikitisha imetujia hivi punde. Da. China, Watanzania 85 watarajiwa kunyongwa kwa kujihusisha na dawa za kulevya. Da se watarajiwa au ambao watanyongwa hivi karibuni ni wamejihusisha na madawa za kulevya. Aidha, ni Watanzania wapo kama Watanzania 265 ambao wamekamatwa na tayari 130 wamehukumiwa. Lakini hivyo pia kama nilivyokuambia Watanzania 85 wanatarajiwa kunyongwa huko Hong Kong, China. Unajua China bana wana sheria yao kwamba ukijihusisha na madawa kulevya tu wanakunyonga, na Watanzania wengi ambao wamepotea kule mpaka sasa hivi hawajarudi. Mfano Jackie, yule mpenzi ambaye alikuwa ni mpenzi wa Juma Jux au African Boy, mpaka sasa hivi hatujui ni wapi halipo, lakini inasemekana kwamba alikuwa China na alikuwa anajihusisha na madawa ya kulevya, lakini mpaka sasa hivi hatujui kwamba yuko hai au amenyongwa. Lakini pia leo tumepata habari ambao Watanzania 85 wanatarajiwa kunyongwa baada ya kuhusisha na hizo tuhuma za madawa kulevya. Lakini pia walikuwa ni Watanzania ambao wapo jela mpaka sasa hivi ni 265 wamekamatwa, lakini pia 130 tu ndo wamehukumiwa ni hivyo kunyongwa hivi karibuni. E bana, hiyo ni info ambayo mimi siku ya leo nimekupa, kwa sababu kawaida yetu sisi ni kusogezea zile info ambazo zinatokea hapa Tanzania na nje tu ya Tanzania, lakini habari hii si habari nzuri kwa Watanzania. Lakini pia vijana kama tupo tuweze kufanya vizuri, kujitahidi katika maisha na kufanya mambo ambayo yatatimiza ndoto yetu. Tusijihusishe na madawa ya kulevya, hayafai, hayafai, hayafai kabisa. Langu jina naitwa Shadi Romi, Mr Confidence, mtoto sini, lakini cha msingi ambacho ninakusii uendelee tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa click ile button ambayo ina alama ya kengele kupata exclusive zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Nasema bye bye.